Wasanii hawana hela, wanatuma bando la 20,000. Ni maneno ya Dr. Kumbuka, ambapo kwa mjibu wa Dr. Kumbuka, ambapo aliweza kujibu baada ya kuuliza kwamba kwa nini huwa hawezi kuposti makava ya wasanii tofauti tofauti. Kwa mjibu wa Dr. Kumbuka, anadai kwamba wasanii hawana hela, siwezi kuwa msemaji, bora nifanye matangazo ya waganga kuliko kuposti cover ya msanii wa 20,000. Aliweza kuzungumza Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka ambaye aliuliza swali, je, ni kama labda anatamani anaweza akawa msemaji wa wasanii wa Bongo Flava, na ndipo ambapo anadai kwamba yeye wasanii wengi wa Bongo Flava hawana hela, yani wao unaweza ukaposti cover ya msanii lakini baadaye akakutumia bando la 20,000. Kwa hiyo kama kutuma 20,000 ndo napewa, basi ni bora nifanye matangazo ya waganga kuliko kuposti cover ya msanii wa 20,000, kwa kuwa yeye bora afanye matangazo mengine, lakini sio kuposti hiyo cover ambayo anajua kabisa ataweza kupata 20,000, huku akidai kwamba wasanii wengi wanahangaika tu ila hawana hela, hawana hela hata za kumzidi yeye. Kwa mjibu wa Dr. Kumbuka ambaye tunamfahamu, naye aliweza kutokea kwenye kiwanda cha umbea na mpaka leo anafanya kazi ya umbea, lakini pia akajiingiza kwenye masuala ya uchawa ambapo akawa ni chawa, ndio mwanzishi wa uchawa wa wasanii hapa Tanzania, lakini baadaye akaweza kukaa pembeni kutokana na hayo, ila kwa sasa ambapo ni mtangazaji wa kipindi kimoja hapa Tanzania, basi ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo anaweza kuwa msemaji wa wasanii au anaweza kuwa na support wasanii kwa kuna kudai kwamba wasanii hawana hela, kwa hiyo hawezi kuwa msemaji wao, yani ni bora afanye matangazo ya waganga wa kienyeji kuliko kuposti cover ya msanii ambaye atampa bando la 20,000 badala ya kumlipa vizuri kama ambavyo inatakiwa au anakulipa sehemu nyingine. Aliweza kuzungumza Dr. Kumbuka. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa. Subscribe, like, comment na share.